Amen.
Bila kukawia, tutaenda kusoma neno la Mungu.
We're going to read the Word of God.
Soma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili.
Second Chronicles
Tasoma Mambo ya Nyakati wa Pili, utasoma 7.
chapter 7.
Utasoma mstari wa 14.
Second Chronicles chapter 7, verse 14.
Bwana ataenda kutubariki. Tasoma katika jina la Yesu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Haleluya.
Hallelujah.
Ni neno la himizo, la himizo asubuhi ya leo.
And this is just a word of encouragement to encourage you this morning.
Maandiko yanasema ikiwa watu wangu wanaoitanishwa na jina langu,
The Bible says, if the people that are called by my name,
wale watoto wa Mungu ambao wanaitanishwa na jina lake.
the children of God that have been called by his name,
Maandiko yanasema ikiwa watanyenyekea,
the word is saying that if they will humble themselves,
ikiwa wataomba, ikiwa watatubu
if they will pray, if they will ask for forgiveness
na kuziacha njia zao mbaya,
and stop their bad ways,
mimi Mungu nitawaponya.
God will heal them.
Nitaponya nchi yao, nitaponya maisha yao, nitajibu mahitaji yao, nitaponya watoto wao, nitawapa amani, nitawapigania vita.
God will heal their land. God will heal their life. God will answer their prayers. God will heal their kids. God will give them peace. God will fight their battles.
Njia pekee ambayo Mungu ataweza kukupigania nayo vita,
The only way that God will be able to fight your battles, the first thing is being humble.
jambo la kwanza ni kunyenyekea. Ikiwa utakuwa juu kila siku,
If you'll always be up here,
hakuna kitu utapata.
there is nothing that you will get.
Yule ambaye ako juu ni Mungu peke yake.
The one that is up there is only God.
Anasema ikiwa tutanyenyekea.
He says if we will humble ourselves,
Hili ni jambo ambalo linatushinda Wakristo wengi.
this is one thing that is hard for a lot of Christians.
Wakristo wamejawa na kiburi.
A lot of Christians are full of themselves.
Wakristo hawataki kuonywa.
A lot of Christians don't want to be warned.
Wakristo hawataki maombi.
A lot of Christians don't want to pray.
Wakristo wanataka kuwa free kufanya vile wanataka.
Christians just want to be free and do whatever they want.
Maandiko yanasema wale wanaoitwanishwa na Bwana, ikiwa watanyenyekea,
The writing says, those who have been called by my name, if they will humble,
maisha yao itakuwa tofauti na wale wengine.
their life will be different from the others.
Wakristo inafika mahali ni Wakristo tu akifika hapa kwa madhabahu.
Christians, they get to a time where they only become Christians when they get in church.
Mtu akiwa hapa anaimba ndio Mkristo.
When they hear and they're singing, that's when they are Christians.
Mtu akiwa hapa yuko anatoa neno kabisa watu wanaona huyo ni Mkristo.
When they hear and they're giving the word, that's the time you realize they're Christians.
Lakini njia zetu hazimpendezi Bwana.
But our ways does not please God.
Ikiwa hatutanyenyekea, ikiwa hatutapata wakati wa kumwomba Bwana,
If we will not humble ourselves, if we will not get time to pray to God,
mahitaji tulio nayo itatulemea.
the needs that we have will humble us.
Maombi tuko nayo haitajibiwa.
The prayers we have will not be answered.
Vita katika familia zetu hazitapiganiwa.
The wars in our family will not be fought.
Vita katika nchi zetu hazitapiganiwa.
The fight we have in our countries will not be fought.
Maana anasema tunaponyenyekea ataponya hata nchi zetu.
Because the Bible says when we humble ourselves, He will even heal our land.
Haleluya.
Hallelujah.
Hili ni neno la Bwana.
This is the word of God.
Limekuja kwangu, limekuja kwako.
It comes to me. It comes to you.
Wewe ndio uko na uamuzi.
You're the one who has the decision.
Utabadilika ama utaendelea tu vile, ama utasema watumishi wa Mungu wanatuchosha.
Will you change? Or you'll just continue like that? Or you'll say, these servants of God are getting us tired.
Uamuzi uko na wewe.
It's your own decision.
Yamfaa nini mwanadamu
What does it benefit a human being to get everything in the world?
kumpata ulimwengu wote na siku ya mwisho ukosa ufalme?
And the last day they miss heaven.
Bwana atusaidie.
May God help us.
Amen. Basi bila kukawia, inafika muda mzuri tutakualika waimbaji tena. Karibuni waimbaji, tusimame tunapokwenda kumsifu Mungu.